Bana BOIPLUS TV, tuko bado Zanzibar kwa ajili ya mashindano haya yanayoendelea huku visiwani Zanzibar, mashindano ya Mapinduzi Cup, na tumeona mengi kupitia Mapinduzi Cup, tukiona timu kutoka bara na timu zenye ushindani zikishindwa kufanya vizuri kwa timu za Zanzibar. Lakini pia kama unavyoona nyuma yangu huko ni Azam FC ambao jana walitoa sare wakifanya mazoezi kuelekea mchezo wao wa hapo kesho ambao watacheza dhidi ya Jamhuri. Baadaye ni Young Africans dhidi ya KMKM. Jana Simba Sports naye aliweza kupoteza dhidi ya Mlandege FC. Nipo na Juma Ayo, tunafanya uchambuzi wa michezo yote ambayo ilifanyika hapo jana, lakini pia na michezo ambayo inakwenda kuchezwa hapo baadaye, lakini pia na hapo kesho. Juma, mambo vipi?
Mambo yako vizuri.
Ushapiga urojo urojo, mishikaki ya ngamia?
Kama kawaida urojo, lakini shawarma si unajua Zanzibar bwana. Mambo mazuri.
Hajakupa shida kwa sababu wewe ni mtu wa kule kule, sasa yaani sio mtu wa mwambao wa pwani hivi.
Ndio, lakini haiwezi kunipa shida. Ukiwa unasafiri safiri unatoka toka ukienda kwenye nchi za Kiarabu, vyakula vyao ni kama vya Zanzibar. Kwa yale yale.
Juma, nchi gani ya Kiarabu ushafika?
Mimi nimeenda Morocco, nimeenda Tunisia, vyakula vyao ni kama hivi. Ya, kwa hiyo vyakula vya urojo na nini. Kwa hiyo huku Zanzibar ndo penyewe. Kwa hiyo tumeshazoea.
Juma, tuko Mapinduzi Cup na jana kulikuwa kuna michezo ikihusisha timu kutoka Tanzania bara, timu ambazo tulitegemea kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup zitafanya vizuri, lakini wameshindwa kuwakilisha vyema. Simba Sports amepoteza mchezo, Azam FC jana ametoa sare. Young Africans anakwenda kucheza dhidi ya KMKM. Inakupa taswira gani kwenye Mapinduzi Cup ya msimu huu?
Yes, Mapinduzi Cup ya msimu huu kuna mabadiliko makubwa. Unaona kwa ukiwatazama jana walivyokuwa wanacheza wapinzani wa Simba Mlandege, yani wao walivyochukulia mchezo ni tofauti na Simba walivyochukulia mchezo. Kuna watu wana shida na kombe, lakini pia kuna watu na wachezaji wao walivyokuwa wanacheza, unaona kama shida ipo lakini sio kubwa. Kwa hiyo watu wanatofautiana namna ambavyo wana approach mashindano. Lakini kombe hili ni la muhimu sana. Na ndio maana kuna vilabu ukiangalia Mlandege walishangilia ushindi wao na Simba kama wamechukua kombe. Kwa hiyo unaona kuna tofauti na kuondolewa kwa timu kama Simba. Of course unaweza ukaona kwamba labda format ya mashindano pia yamebadilika. Mechi moja tu ukipoteza unajikuta hauna nafasi, lakini bado wangeweza kujaribu mechi nyingine kama ingekuwa ni katika mfumo uliopita kwenda hapo robo na baadaye nusu. Lakini tujadili kile ambacho kipo katika hali ya kawaida. Unaona hakuna aliyetegemea kama Simba watakuwa wa kwanza tena mabingwa alafu waage mashindano. Lakini ukirudi kwa namna walivyocheza, aina ya timu iliyokuja, bado siwezi kusema kama timu iliyoletwa na Simba huku ilikuwa iwezi kupenya na kwenda mbali, kwa sababu unapokuwepo kwenye klabu kubwa unapata vitu vikubwa, kuanzia training, kuanzia maisha yenyewe, malipo ya wachezaji na maisha kwa ujumla ya wachezaji wa Simba. Hata kama upati nafasi ya kucheza kila siku kwa mashindano haya, mchezaji anapokuja kupata nafasi ya kucheza huwezi kupata wasiwasi ya yeye kwamba hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa na matarajio, lakini walivyofungwa Simba mchezo wa jana, watu wakastuka, kumbe safari hii watu wa timu za bara ambazo ndio zimezoeleka kuchukua kombe wanapaswa kujijenga zaidi, kwamba wasije wakadharau hata hizi timu zinazobaki, wasije wakadharau timu kutoka Tanzania visiwani. Umeona Mlandege chini ya Mwalimu Bares ambaye anazifahamu Simba na Yanga, amefundisha JKT kule bara, anajua mpira wa hizi timu. Kwa hiyo wao wana kitu wanakitafuta, wakati ninyi wachezaji ambao mnawapa nafasi kwamba waoneshe kile walichonacho, na baadhi ya wachezaji wakiwa wanajaribiwa kwenye mashindano haya, kuna wachezaji wa timu pinzani wao wanakuja sio kujaribiwa, wanakuja kushindania jambo. Kwa hiyo sofa mpaka sasa hivi taswira ya mashindano yapo katika mambo mawili. Cha kwanza, zile timu ambazo zimekuwa zipewi nafasi, wao wanataka chochote kwenye mashindano. Lakini jambo la pili, unaona kuna tofauti mkubwa wa vikosi katika tofauti na msimu uliopita. Tulikuwa tunawataja kidogo wachezaji wakubwa unawaona, sasa hivi hii imepungua sana kwa baadhi ya timu kama Simba jana. Matarajio yetu hata Yanga tutaona mabadiliko, labda Azam baada ya sare ile ya kwanza, unaona mechi yao ya mwisho inabidi washinde kwa tofauti magoli 3-0. Maana yake lazima sasa wanaweza kuingiza kikosi at least 90% ya wachezaji watakaocheza mechi ya mwisho ya Azam na Jamhuri wanaweza kuwa ni kikosi chao kile cha kwanza.
Na kama tunavyoona kwenye mazoezi yao wameweza kuwaongeza baadhi ya wachezaji akiwemo Daniel Amor, Sospeter Bajana, Yahya Zaid. Wameona kwamba wanatamani kuongeza nguvu kwa ajili ya mchezo unaofuatia kwa sababu imeshtua kidogo baada ya matokeo ya hapo jana.
Alright, yes. Mechi itakuwa mechi ngumu. Unajua ukienda na wachezaji wakubwa ambao wanajulikana, hata mpinzani wako anaogopa.
Watu wanawajua kina Aucho, watu wanajua kina Mayele, watu wanajua kina Bangala. Wanapowaona hawamo katika kikosi, manake mpinzani wa Yanga KMKM na wao wataona kile kilichotokea kati ya Simba na Mlandege. Kwa hiyo watapeana motivation kwamba twendeni tukacheze huu mchezo, naweza tukashinda, kwa sababu wanaona kina Mzize, wale vijana wadogo waliotoka under 20, wachache ambao wanacheza timu ya wakubwa. Kwa hiyo watakuwa wanasema tunaweza tukapata chochote. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu kwa Yanga, lakini option ya Yanga kushinda iko kwao, kwamba pamoja na wao kuwa na baadhi ya wachezaji ambao ni vijana, lakini bado wana kocha mkubwa, bado wana wachezaji wachache ambao ni wakubwa, na hata hao wakina Clement Mzize wamewahi kupata nafasi ya kucheza kwenye ligi, huwezi kuona inferiority kwao sasa hivi kwamba wanaogopa. Kwa hiyo ni mwalimu ambapo atakuwa amewapa majukumu na namna watakavyotengeneza nafasi. Mfano kama Simba jana wamefungwa, lakini wakina Kibu walikuwa wanachezea nafasi. Je, hao wakina Mzize, je, watakapokuwa wanatengeneza nafasi watazitumia? Ukishindwa kutumia nafasi mpinzani wako kama KMKM ambao wao kwenye mchezo hawana cha kupoteza, akipata nafasi moja na kuadhibu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu ya Yanga na KMKM kutokana na matokeo yaliyopita ya Simba na Mlandege, lakini bado mimi naamini kwamba hizi timu kubwa pamoja na wachezaji waliowaleta, wao wanayo option, wanakuwa kama favorite kwenye mashindano. Wao ndio wanapaswa kuona namna gani waamue mchezo.
Juma, tukiachana na Mapinduzi Cup, lakini tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Tumeona jana Young Africans wakifanya usajili wa kiungo, lakini pia hii leo wameongeza mkataba wa kiungo mwingine Khalid Aucho. Young Africans imekuwa na tuseme imekuwa na jicho la kuchagua wachezaji. Khalid Aucho ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipata tuzo ya mchezaji bora wa Uganda. Lakini pia ukiangalia profile ya aliyesajiliwa jana pia na yenyewe sio mbaya. Kitu gani unakiona kwa Young Africans hata tukiachana na mashindano haya, kwenye mashindano yanayofuata ligi kuu tutarudi, lakini pia CAF Confederation?
Unajua sometimes kusajili wachezaji ni kugambo, tunasema kama unabahatisha, unaweza kama unacheza kamali. Yanga wamehangaika miaka mitatu minne iliyopita, kama unakumbuka, misimu mfululizo. Huyu huyu engineer alikuwepo, wanakwenda wanafanya usajili, wanaleta wachezaji, wachezaji hawafanyi vizuri, wakina Moling kama unakumbuka. Mwaka uliofuata baadhi kidogo wakaanza kuwapata wachezaji wazuri wakina Aucho. Msimu wao huu wanaelekea watatu sasa, lakini mpira wanacheza mpira mzuri ambao unaonekana wameipa timu ubingwa, sasa hivi wako juu wanaongoza, na leo unamuona anaongezewa mkataba mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana Uganda, lakini pia hata hapa katika ligi yetu. Lakini vile vile Mudathir jana ameongezwa kwenye kikosi, mchezaji mwenye uzoefu. Hao wachezaji wenye uzoefu ndio wamewapa Yanga ubingwa, na lazima tukubali kwamba mchezaji ambaye ana experience lakini age yake pia bado inamruhusu kucheza, huyu ni mtu ambaye ana kitu cha ziada ukilinganisha na kijana ambaye anaweza kuwa na talent lakini anakosa experience ya kucheza mashindano husika.
Kwa kitu kile kinachoendelea kati ya Young Africans na kiungo wao, tuseme kama ameaga hivi kupitia mtandao wake wa kijamii aliweza kuaga mashabiki Faisal. Kwa usajili wa Mudathir Yahya, tunaweza tukasema kwamba Young Africans kuna kitu wamekiona na wameona ni bora kuliziba pengo lake mapema baada ya mchezaji yule kuaga hadi mashabiki.
Ya of course ukitazama swala lake linakwenda kwenye kamati. Hakuna anayejua maamuzi ya kamati. Anaweza akarudishwa kwenye timu lakini wasimtumie kwa sababu saikolojia pengine bado haiko sawa, au akarudi. Lakini Yanga walichofanya ni kuona namna gani wanaweza kufulfill ile nafasi mapema, ili ikitokea la kutokea labda mchezaji ameondoka, kwa sababu mchezaji ashaaga. Professional players wote mtu akishaaga ni nadra sana kurudi. It depends na sheria zao. Lakini Yanga wameona wazibe. But ukitazama mchezaji aliyeletwa Mudathir, nafasi yake na nafasi anayocheza Faisal ni nafasi tofauti. Kwa hiyo japo kuna wakati anaweza akacheza Faisal, anaweza akacheza chini, lakini pia hata eneo la juu ukimsogeza anaweza akacheza hizo nafasi, bado sio sana, lakini utofauti ni mkubwa kati ya Faisal pamoja na Mudathir. Kwanza kuanzia namna ambavyo age zao za hapa katikati, work rate yao, namna ambavyo Faisal kwa hapa karibuni amekuwa katika kiwango cha juu, kiwango chake kimekuwa kikipanda ukilinganisha na muda ambaye yeye hapa katikati hayupo kwenye form, hachezi. Kwa hiyo unaona kuna tofauti mkubwa, lakini naamini ni mchezaji ambaye anatoka Zanzibar kama ambavyo Faisal anatoka Zanzibar. Hawa ni wachezaji ambao ni very talented. Huyu ni mchezaji ambaye muda wowote mwalimu anaweza kumswitch ili aendane na kile ambacho kinahitajika, but bado naamini Faisal atabaki kama mchezaji ambaye ni mkubwa kwenye timu na pengine hata pengo lake linaweza likazibwa, lakini lisizibwe kwa 100%.
Tunaweza kusema hii michuano ya Mapinduzi Cup ni michuano ambayo tunatakiwa kuwa judge Wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya kucheza Mapinduzi Cup na baadaye tukawaona wakisajiliwa na baadhi ya timu. Mfano mzuri Lazarus Kambole aliondoka Young Africans, tukaambiwa amekwenda Uganda, lakini tumemwona amerudi kwenye Mapinduzi Cup na inasemekana kupitia Mapinduzi Cup anaweza akarudishwa Young Africans.
Ya, na unajua mashindano ambayo hayana pressure yoyote ndio mashindano ambayo wachezaji wanapaswa kuperform. Na ukitazama kwa nini walimu wengi wanapenda kucheza mechi za kirafiki, ni kwamba mechi ya kirafiki haudaiwi. Ukikosa goli, ukifunga, watu wanapima, wanaangalia unavyofanya kazi. Ni sawa sana mashindano ya Mapinduzi. Ukichukua ubingwa haikusaidii chochote zaidi ya heshima, ukishindwa vile vile. Kwa hiyo wachezaji kama akina Kambole na wengine ambao walikuwa hawapati nafasi, ndio nafasi yao. Unakumbuka jana tumetazama akina Kibu wanavyocheza mpaka unashangaa, unasema hawa walistahili kuendelea kukaa nje. Kumbe mwalimu hakukosea kutowapa nafasi kwa sababu hawaoneshi kama wanataka kufikisha club kokote. Kwa hiyo naamini pia hii ni nafasi kwa kina Kambole ambao hatujawahi kuwaona tangu wamesajiliwa wakicheza mashindano yoyote. Kwa hiyo ukiona mchezaji ameshindwa kuperform kwenye Mapinduzi, huwezi kumuona akienda kuperform kwenye NBC Premier League kwa sababu kule watu wako tough, watu wanatafuta alama, watu wanatafuta ubingwa. Unawezaje kwenda kushindana na mabeki ambao wanatumia nguvu? Watu wanajua tunachokitafuta. Leo NBC ukimaliza nafasi za juu unapata hela, kwa hiyo watu wanapigania hizo nafasi. Kwenye Mapinduzi nothing to lose. Kwa hiyo ndiyo sehemu halisi ya kuweza kufanya tunasema utafiti mzuri wa ubora wa wachezaji ambao aidha walikuwa wapate nafasi ama ambao wanataka kusajiliwa. Umeona kipa wa Azam mgeni, hakuna taarifa official ambayo imetoka kama amesajiliwa na Azam, lakini watu wanaweza kutumia mashindano kumuona, kujiridhisha. Je, yuko sawa? Mwalimu akisema yes yuko sawa, maana yake huyu mchezaji amecheza mechi ambayo ina pressure. Mechi ya pressure anaweza vile vile kucheza, lakini akishindwa kucheza mechi ambayo ina pressure, yenye pressure atawezaje? Kwa nadhani ni mashindano ambayo tunayachukulia kama sehemu ya mechi za kirafiki na mashindano ambayo yana faida na manufaa zaidi.
Tumezungumza kuhusiana na kipa wa Azam FC. Juzi tumeona taarifa ya Ahmed Salula kupewa mkono wa kwaheri. Leo tunamuona golikipa mpya wa Azam FC. Ulikuwa ni wakati sahihi wa Azam FC kuleta golikipa mpya, hasa golikipa wa kimataifa? Na ukitazama kuna Ala Hamada ambaye pia na yeye ni golikipa wa kimataifa.
Nadhani tumeona mapungufu katika eneo la goalkeeping. Hilo liko wazi. Kwa hiyo unapoona kuna mapungufu lazima uongozi uweze kufanya mabadiliko. Hatuwezi kusema kwa nini wamewaacha baadhi ya wengine, lakini hao waliokuwepo outcome yao ilikuwa ni nini? Umeona mechi nyingi wakifungwa magoli ambayo unaweza ukajiuliza huyu ni kipa wa kimataifa kutoka nje, kwa nini anafungwa magoli ya namna hii? Kwa katika mazingira hayo inaungana na Azam kumtafuta kipa mwingine, lakini hiyo sasa lazima wajiulize kwa nini magolikipa wengi ambao wamekuwa wakiwaleta wanakuwa na changamoto golini. Je, hawana goalkeeping coach mzuri? Kwa sababu sometimes unaweza ukadhani magolikipa wako ni wabaya, kumbe eneo lako la goalkeeping kwa upande wa mwalimu ndio changamoto. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba tangu kwa kina Kigonya huko nyuma na makipa wengine wanaokuja Azam wamekuwa wanakuja wakionyesha kwamba wana kitu, lakini wengi wakiondoka katikati wanashindwa kuperform. Kwa hiyo lazima pia wanapoongeza magolikipas wengine wajiulize kwenye engo ya eneo la goalkeeping coach, inawezekana pia kuna kiufundi magolikipa wanaathirika kwenye engo hiyo, lakini mimi naamini Azam walikuwa wanahitaji goalkeeper iwe isiwe, kwa sababu Hamada ni goalkeeper ambaye profile yake ni kubwa, lakini inawezekana alifanya vizuri kipindi cha nyuma kwenye French League One, lakini currently anaweza kwamba hasiperform kutokana na muda wa hapa katikati ametoka kule. Je, bado alikuwa na uwezo wa kuperform katika kiwango kile kile? Umri unasogea, uwezo ukaperform, lakini naamini kumleta goalkeeper mwingine pia itamfanya hata yeye kama ataendelea kubaki kwenye timu kuamini kwamba nikifanya makosa kuna mwingine. Unapokosa ushindani, magolikipa wengi ama mchezaji yeyote anaweza kucheza kwa kurelax zaidi kwa sababu haoni mwingine ambaye anakuwa ni mbadala.
Juma, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, ni tulikuwa tukifanya uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo na sisi hapa tuko Zanzibar. Mapinduzi Cup ndio kama hivyo inaendelea. Tutakutana baadaye kwenye uchambuzi pia, tutakuwa na mchambuzi mwingine kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMK. Mimi ni Sports Lady Diana Songa. Nyuma ya kamera ni Kihone JR. Anifahamu mimi na rafiki yangu Juma hapa tumeonekana vizuri. Endelea kufuatilia BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo. Na sisi tunasema BOIPLUS TV update guarantee.